All right. Okay, let's go ahead.
Okay, tutasoma leo kuhusu color theory. Ni jambo la kueleweka kwamba kwenye designing ukitumia black and white peke yake itakuwa boring. Kwa hiyo in one way or another utahitaji kutumia color. According to Newton anasema colors are just wavelengths which are visible to the human eye. Lakini wengine wakasema color ni property ya kitu ambayo inaita sensation kwenye jicho la mtu. Na tukisema color theory kwenye graphics designing, basically tunasoma kitu kinachoitwa color wheel. Color wheel ni range ya rangi ambazo darasani tulikuwa tunaziita color disc, ambazo inaonyesha mpangilio wa rangi kulingana na characteristics mbalimbali. Kuna warm colors, primary colors, secondary colors na kadhalika. Kwenye slide zinazoendelea tutaangalia different meanings za hizi tertiary colors, secondary colors, primary colors, warm colors na kadhalika. Baada ya Newton kuleta study ya rangi, miaka 100 baadaye mwanasayansi mwingine wa Ujerumani aligundua kwamba rangi tofauti zinaleta feelings tofauti. Kwa mfano, aligundua kwamba blue inaleta ile quiet mood na red inaleta uchangamfu kwa mtu. Kwa since then watu wa graphics design wamekuwa wanatumia rangi tofauti ili kuleta mood tofauti kwenye design zao. Mfano, red italeta excitement, itaonyesha excitement, danger. Blue itaonyesha trust, reliability na kama inavyoonekana white na kadhalika. Primary colors. Primary colors basically tunasema ni zile rangi za msingi ambazo rangi nyingine zote zimetokea hapo. Mfano nyekundu, njano na blue. Na hapo hapo secondary colors ni zile rangi ambazo zimetokana na primary colors. Neutral colors. Tukisema neutral colors tunamaanisha just whites and blacks. Na according to Newton, black and white are not colors. White inamaanisha ni combination of all colors na black inamaanisha absence of colors. I'm sorry team, naomba nitumie PDF. Okay. Na tukiona kitu kinachoitwa tints, tints tunamaanisha ni rangi with addition of whites. Kwa hiyo ukiwa na rangi yako mfano blue, alafu ukaona zidi kuongeza white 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 mpaka mwishoni ukapata rangi nyeupe tupu. Hapa kuna rangi nyeupe tupu, hizi tunasema ni tints. Alafu mbele tuna kitu tunaitwa shades. Shades means addition of blacks. Una blue yako ukaongeza blue nyingine, blue nyingine, blue nyingine mpaka mwishoni tukapata black. Hiyo tunasema ni shades. Sasa twende kwenye color schemes. Color schemes ndo uchaguzi wa rangi kulingana na mahitajio ya graphics ya mtu graphics designer. Tumesoma kuhusu ya color ni somo la Isinika la design thinking. Kwenye design thinking unapotaka kuleta mood fulani, kwa mfano unataka kuleta mood ya kuonyesha kwamba kuna kitu cha hatari, basically utataka kutumia red, lakini je, ukitaka kutumia na rangi nyingine, hapo tutasoma kitu kinaitwa color schemes au commonly tunasema color combination. Wao wanasema color schemes are a systematic way of using the color wheel to put colors together. Kwanza tutaanza na monochromatic colors. Mono means one, chroma na means color. Kwa monochromatic colors manake ni matumizi ya rangi ya aina moja, either with addition of tints or with addition of shades za rangi hiyo hiyo. Mfano, Ukiangalia hii kazi hapa imetumia rangi moja tu hii ya brown, lakini alichofanya akaongeza white, akaongeza white, akaongeza white nyingine na akaongeza na white nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona rangi hii hapa ipo hapa, rangi hii ipo hapa, rangi hii ipo somewhere hapa, rangi ipo somewhere na rangi ipo somewhere. Na matumizi ya monochromatic colors ni kwa mtu ambaye ni beginner ambaye hahitaji kuumiza kichwa katika matumizi ya rangi. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanya vitu ambavyo ni basic kwenye design, unaweza ukatumia rangi ya namna moja, alafu rangi hiyo ukaonaiongezea whites ambazo tumesema hizo zinaitwa ni tints, ama ukaziongezea black zake ambazo ni shade zake. Twende kwenye complementary colors. Complementary colors kwenye color wheel, it means zile rangi ambazo zinaangaliana. Mfano hii ni orange, I think, orange and blue, ama red and green, ama purple and yellow na kadhalika. Mfano pia kuna hii hapa, sijajua rangi gani exact, na hii hapa. Matumizi ya rangi kama hiyo tunaita complementary colors. Na ukitaka utengeneze design ambayo ina stand out, tunasema ina high contrast, ni better ukatumia complementary colors. Kwa nini? Kwa sababu complementary colors manake unapotoka kwenye side moja ya color wheel kwenda kwenye side nyingine, manake rangi inazidi kujipambanua, aidha kwenda kwa kulia ama kwenda kwa kushoto. Lakini unapotumia rangi ambayo ni zipo kwenye opposite side, mfano red and green, manake unatengeneza high contrasting colors ambazo zina stand out kiasi kwamba ukitumia kwenye design yako inaweza kuonekana vizuri. Nimekupa mfano wa hiyo poster ya movie ambao wao wametumia hiyo kama blue na red kiasi kwamba imetengeneza design fulani ambayo inavuta. Kinyume na hapo kuna analogous colors. Analogous colors ni zile rangi ambazo zinafatana kwenye color wheel. Mfano green, yellow na purple, ama hizi rangi za red ambazo zinafatana. Matumizi ya rangi hii huwa yashauriwi sana, ingaje hayatumiki, so hatuwezi kusema hayatumiki, lakini hayatumiki sana kwa sababu inatengeneza very little contrast, manake rangi inakuwa hai stand out. Unaweza ukaona mfano wa rangi ambazo zinatumika na timu ya Yanga ni green na yellow, lakini namsifu sana designer wa Yanga kwa sababu anapotumia green anajitahidi atumie green ambayo imekoza na yellow atazidi kuifanya iwe pale ili mradi rangi zi stand out. Lakini kwa mtu ambaye anaanza designing haishauriwi kutumia analogous colors kwa sababu zinasumbua kwenye uoni wa watu wengi. Lakini pia kulikuwa kuna hizi rangi za split complementary colors. Split complementary colors ni zile rangi ambazo zinatengeneza angles kwenye color wheel. Unachofanya, unachagua rangi moja, unaruka, unaenda rangi nyingine. Halafu hizi rangi mbili zinatengeneza angle. Hii angle ambayo inatengenezwa na hizi rangi mbili itaangalia rangi fulani. Hizi rangi zinakuwa rangi tatu, mfano yellow, nafikiri hii ni purple na blue. Hii ni mfano wa split complementary colors. Nimekupa mfano wa poster moja hapo ambayo imetumia split complementary colors. Yenyewe imetumia orange, green na blue. You can see ime stand out vizuri. Lakini lau ungetumia orange alafu na yellow au orange na red ama orange, red na purple, kwa mtu ambaye ndo unaanza designing, it's better uka avoid vitu kama hivyo, kwa sababu inahitaji mtu ambaye ni mzoefu ambaye atajua kuzichezea rangi vizuri, aidha aziongeze shade ama apunguze shade ama aongeze tints, ili mradi rangi nyingine stand out kama tulivyoona kwenye mfano wa huyu designer wa Yanga ambaye yeye anatumia analogous colors za yellow na green, lakini anachofanya Mose, hii green yake anaziongezea shades, maana zinakuwa more black in a way yellow ina stand out. Na ningependa kuwapa tip mojawapo ya kutest, kwa sababu inawezekana jicho lako likakuongopea ukaona rangi fulani ina stand out, lakini contrast yake ikawa ndogo. Cha kufanya ni kwenda kwenye mtandao color.adobe.com. Landing page yake itakuwa hapa kwenye accessibility tools. Unaweza ukatesti rangi zako, kwa unaweza ukachagua rangi yoyote, mfano labda red. No. Ukachagua red, ukachagua na rangi nyingine labda yellow. Halafu hapa mabwana akakwambia yani contrast ratio yako in a way, ukajua nikitumia hiki kitu hapa na take risk ama nakuwa safe. Kwa mfano unaweza ukawa umeona hapo na red na yellow. Kwa hiyo unaweza ukazibadilisha eneo, unaona unaweza ukaona contrast ratio yako inafanyaje, inapanda mpaka imefikia kwenye imekupigia tiki kwamba you are safe. Na hapa mabwana una comment kwa sababu inawezekana kabisa kukaa kuna rangi mbili ambazo contrast ratio yake ni ndogo, lakini isifai kwa matumizi ya maandishi madogo au vitu vidogo vidogo tu, lakini ikafaa ikiwa tu utatumia maandishi makubwa. Mfano hapo anasema red ya namna hii na yellow namna hii haitofaa, lakini kama utatumia maandishi madogo ndo haitofaa. Lakini kama utatumia maandishi makubwa kuanzia point 14 na kuendelea itafaa. Na kama utatumia shapes kwenye design yako basi itafaa. Kwa hiyo it's better kuja hapa kwenye color.adobe.com kwenye sehemu ya accessibility tools upate kutesti hizo nini contrast ya rangi zako. Labda tungetesti kwa rangi za Yanga upate kuona. You see, hapa imefeli, lakini kama tutapunguza, umeona haijaweza kupass, lakini tukiangalia huku chini atatuambia kwa maandishi madogo haitofaa, lakini kama tutakuwa na maandishi makubwa ama shapes.
Bablia,
Naam, hello hello,
Unachokifanya online hakionekani.
Kweli?
Hakionekani, tunaendelea kuona projection ya presentation.
Oh, sorry. Yeah, nilikuwa kwenye color.adobe.com. Color.adobe.com ni site ambayo itakuwezesha wewe kutest contrast ratio ya rangi ambazo unazitumia. Kwa hiyo unaweza ukaona labda una matumizi ya rangi mbili, una njano na una green, labda kwa kawaida itakuwa hapa, sawa. Ukija kuangalia hapa watakupa results kwamba kama utatumia maandishi madogo itafeli, maandishi makubwa itafeli, lakini pia kama utatumia shapes itafeli. Kufeli manake design yako haito stand out, haitoweza kuonekana vizuri. Na wewe unaweza ukawa unajiongopea kwamba unaangalia kwenye kioo chako unaona karibu, lakini mtu akiwa mbali anashindwa kuvutiwa, yani anashindwa kuona vizuri ambacho kimefanywa. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba unaweza ukatumia rangi hizi lakini ukaona huku kwenye kuongeza white tumesema ni kuongeza tints, na kwenye kuongeza black tunasema ni kuongeza shade. Kwa hiyo ukaongeza shade ya rangi mojawapo, you see, hapa atakwambia kwamba matumizi ya rangi hizi ingaje yamefeli, lakini yatafeli kama ukiwa unatumia maandishi madogo, lakini kama utatumia maandishi makubwa yata stand out.
Na kama utatumia shapes kwenye design yako na rangi hizo ya green ya namna hiyo na yellow ya namna hiyo, basi ita stand out. Ndio kitu ambacho kakifanya hapa designer. Hii green ambayo kaitumia kaikoza, kaongeza shade yake, alafu na yellow ambayo kaitumia ni yellow ambayo kaongeza tints kiasi kwamba ime stand out. Lakini sasa hili neno SportPesa, lau angetumia green ingekuwa ni issue, kwa sababu hili neno la SportPesa kama akiwa kama mdhamini, maana anahitaji kuonekana na watu wakiwa jukwaani na mchezaji anacheza pale uwanjani. Kwa hiyo chofanya huyu bwana ni kutotumia green, kwa sababu according to color.adobe.com matumizi ya green and yellow kwenye maandishi madogo yanafanyaje? Yanafeli, lakini maandishi makubwa na shapes yanaenda vizuri. Okay. Huu ni mfano mojawapo wa contrast ratio ya rangi mbili, nafikiri tushaona kule. Rangi nyingine tumesema zinaitwa warm colors. Warm colors ni zile rangi ambazo zinavuta hisia ya mtazamaji, na hata ukiangalia kwa Tanzania mosi hatutumii rangi nyekundu. Kuna baadhi ya rangi ni kama hatuzitumii. Hizi rangi nyingi ni hizi warm colors, mfano red. Naomba niwaonyeshe pia kwenye color wheel yetu. Kwenye color wheel kwenye engo 45 rangi zote za upande wa kulia hizi ni warm colors, na rangi zote za upande wa kushoto ni kuna hizi orange na kadhalika. Ni rangi kuanzia red kupanda huku juu, yani inavyozidi kutoka red kuelekea kushoto, maana inazidi kupungua ile uomu wake, na ndio maana matumizi ya rangi nyekundu ni kwa baadhi ya taasisi tu kwa Tanzania. Unaweza kuona labda mahakama, jeshi ama mtu binafsi akiamua kutumia matumizi ya red, ni sehemu ambayo anataka kumaanisha I'm serious with this. Mfano, ukitaka kumwambia mtu onyo, usikanyage hapa, baada ya kutumia green ama blue, it's better ukatumia red, ataona kweli huyu mtu yupo serious. Na hata kama utafanya mockup, labda unatengeneza system ama unatengeneza website, red utatumia pale sehemu ambayo unataka kumpa user warning, are you sure you want to delete this? Utatumia red. Lakini ukitaka kumpa warning ama precaution utatumia orange. Lakini ukitaka kumwambia user you are successful registered utatumia green. Na button ya blue ni matumizi ya button zile kama za kulogin, kusave na kadhalika. Na hizi warm colors mostly tunasema ndo garish colors. Na warm colors manake ndo rangi za kiume ama rangi ambazo zinaonyesha userious wa jambo ama ukali, yani ile kuvuta hisia ya mtu ambaye anaiangalia rangi husika. Okay. Mfano wa matumizi ya cool colors. Kwa hiyo unapokuwa na vitu ambavyo yani it's just cool, mfano na mfumo wa government website framework, RS na kadhalika, utatumia matumizi ya hizi cool colors. Lakini wenzetu wa mahakama, jeshi na taasisi ambazo zinafanana na vitu kama hivyo, wao watatumia red, orange na rangi nyinginezo ambazo zinavuta hisia ya mtazamaji. Ningependa kurudia baadhi ya vitu ambavyo tumeviona hasa upande wa tints. Tints tumesema ni addition of whites the certain color. Ukiwa unajifunza designing, it's better ukatumia tints of a certain color. Kwa ukasema leo nitatumia red lakini nitaongeza whites, ama ukatumia shades of a certain color Ukasema mfano blue, nitaongeza zile blue, yani inavyozidi kuwa dark dark mpaka iwe black, na mtu asije akasema ni blue and black. Black is not a color. Black means absence of color according to Newton. Color schemes, tumeona monochromatic colors. Monochromatic colors maana unatumia rangi ya namna moja, either with its shades or with its tints. Mfano huyu bwana. Pia tumeona complementary colors, zile rangi ambazo zina face each other kwenye color wheel. Na matumizi ya complementary colors ni matumizi mazuri ya rangi kwa sababu yanafanya design yako ina stand out. Lakini pia tumeona split complementary colors. Split complementary colors ni zile rangi ambazo zinachagua kwanza rangi mbili ambazo zinaacha rangi moja katikati, alafu nini engo ambayo ina form baina ya hizo rangi mbili, rangi inaongana nayo ndio inakuwa ndo primary colors, alafu hizi rangi nyingine mbili zinakuwa ndo secondary colors, na nikawapa mfano wa hiyo poster. Lakini pia tumeona matumizi ya analogous color hayashauriki sana kama ukiwa unaanza kujifunza, lakini ukizoea designing unaweza ukacheza nazo vizuri na zika stand out kama design hapo wa Yanga. Lakini pia unaweza ukatumia color.adobe.com kwa ajili ya kutesti contrast ratio ya rangi ambazo unatumia, na hapa watakupa preview ya kile ambacho utakifanya, ikiwa unataka kutumia maandishi madogo, maandishi makubwa ama shapes. Lakini pia tumeona warm colors. Nafikiri serikalini hasa kwa sisi kama TAMISEMI na halmashauri zake na taasisi zake, I mean, most of the time hatutumii warm colors, lakini kama utahitaji matumizi ya kuonyesha kwamba I'm serious with this ama kuvuta hisia ya mtazamaji, maanake utatumia hizo warm colors, lakini most of the time we are using cool colors. Labda kama kutakuwa na mtu ana swali basi ningelikaribisha kwa muda huu. Hello.
Kaka, unasikika, unasikika?
Okay, nakaribisha swali. Ama somo limeeleweka sana?
Jamani, Tunawakaribisha kwa maswali.
Nilikuwa nina swali.
Naam.
Labda tu unisaidie kutuongoza kwamba je, mahitaji wakati tunafanya consideration ya rangi kwa maana ya uchaguzi wa rangi,
Ndio.
kuna chochote pia nahitaji kutafakari kuhusu wakati wa kuprint,
Wakati wa
wa kuja kuprint hizo rangi?
Yeah, nimeiacha hicho kitu katika kwenye hii session.
Kwa sababu
Kuna kitu kinaitwa RGB color na CMYK colors. RGB colors maana it's just red, green and blue. RGB colors just ni system ya colors just for previewing kwenye screen. Kwa unapokuwa unaandaa kazi kwa ajili ya kupreview kwenye screen, aidha ni poster ama unatengeneza system utatumia RGB colors. Ni kwamba kwenye design yako itabidi uweke color system yako iwe, oh sorry, iwe RGB kama unaandaa. Oh, naomba kushare. Kwa mfano kama utaandaa kazi kwa ajili ya kupreview, nafikiri wote tunaona.
Yes, inaonekana.
Inaonekana.
Okay, kama utaandaa kazi ambayo itakuwa just kwa ajili ya kupreview kwenye screen, namaanisha devices, aidha PC, simu, TV, tablet na kadhalika, na hakuna mahitaji ya kuprint, manake color system yako utakayoitumia itakuwa ni RGB color. Hiyo wanaita additive colors. Lakini kama utataka kuprint kazi yako, maanake itaenda kwa ajili ya printing, maana utatumia model inaitwa CMYK colors. CMYK ina stand C ni cyan, N ni magenta, Y ni yellow, K ni key, maanake key maanake ni black. Ni system ya rangi ambayo inatumia mfumo wa rangi nne. Hizi rangi nne ndio rangi ambazo printing machine inazitambua. Na mfumo huu nafikiri unaita subtractive colors, kitu kama hicho. Una addition, brother Yusufu?
Hapana, asante, nashukuru sana, asante sana.
Okay, naomba swali jingine. Na nafikiri swali alouliza brother Yusufu nimeliacha kwenye session yako, lakini kitu cha muhimu sana. Ukiandaa poster unaambiwa andaa hii inaenda kuprintiwa. Manake ukiweka RGB color, printer haitotambua zile rangi kwa usahihi wake. Lakini hapo hapo kama rangi zako zitakuwa ni just for previewing kwenye screen, alafu katumia CMYK colors, kuna baadhi ya rangi utaona zina miss. Swali jingine labda. Asnati, naomba uulize swali.
Jamani, mtaalam, kwanza mimi nianze kukupongeza na kuwapongeza wale wote ambao waliona vyema kuanzisha hii session. Binafsi leo nimejifunza vitu vingi kuhusiana na hiyo color.adobe, namna ya kuangalia kama color hiyo inafaa kwa design. Sometimes huwa tu tunatumia, unalinganisha tu, ukiona inafaa wewe unapiga, yani hatuendi hivyo kitaalam kama ambavyo umetuelekeza. Kwa mimi kwanza nishukuru kwa hilo, lakini pia kwenye ile wakati wa kuchagua rangi inategemea na application gani unatumia. Mfano unatumia labda Photoshop, kuna ile either unalinganisha pale ile rangi itakayokuwa inatokea kule, unalinganisha na kwenye designing yako, au wakati mwingine unakuwa unatumia vile vipi, yani zile namba kabisa, labda kama unataka itokee white sijui black, unaweka labda mia mbili tano tano mbili ngapi ngapi hivyo. Sijui kama unaweza ukaizungumzia kidogo hiyo.
Nafikiri unazungumzia matumizi ya color dropper nafikiri.
Yes.
Yes, pia ipo hivi, kama utakuwa mfano umepewa kazi ya kudesign, labda unaambiwa taasisi ni TANESCO ama taasisi labda ni DUWASA. Cha kufanya ni kuchukua logo ya taasisi husika alafu na kutengeneza kitu kinachoitwa color palette. Nikisema color palette maana yake inamaanisha range of colors ambazo ukiwa kama graphics designer umeamua kuzitumia kwenye artwork yako. Na palette yako pia unaweza ukaitengeneza pia kutokea kwenye color.adobe.com. Labda tungepata kuona hapa. Umeona, unakuja kwenye sehemu hapa ya kuextract theme, unaweza ukachagua logo ambayo unataka uifanyie kazi. Mfano mimi nataka nifanye kazi na. Oh, okay, tuchague tu logo hii na idragi logo yangu yenyewe itanichagulia palettes, yani maanake range of colors ambazo mimi nitakuwa nazitumia katika kwenye kazi yangu. Cha kufanya mimi napaswa nichague primary color na secondary colors. Nikisema primary colors namaanisha ile rangi moja ambayo itaappear throughout the design, au kama ni system ita appear throughout the system. Alafu hizi secondary colors zitakuwa ni rangi nyingine ambazo, kwa sababu huwezi kutengeneza rangi nini system moja, unaweza, lakini most of the time utachagua na rangi nyingine ambayo itakuwa inaisaidia ile primary color. Hii rangi nyingine tunasema ni secondary color. Nikupe mfano. Mfano mtandao wa Facebook, nikiuliza primary color yao ni ipi? Asnat. Facebook.com primary color yao ni blue, lakini watatumia rangi nyingine labda ya white ama gray na kadhalika.
Mama.
Sijui nime
Baba. Baba.
Asnati,
Angalia. Angalia. Baba, angalia.
Ndio kaka.
nimejibu swali lako sijui.
E, hapo umejibu, lakini nilikuwa nataka zaidi kwenye kuna namna ambavyo unaweza ukaweka color either kwenye kama hiyo application au kama unafanya hiyo poster design, yani kwa zile namba namba au sometimes hiyo unalinganisha. Sasa sijui kama umenielewa,
Okay, nimekuelewa. Ni hivi,
ili upate exact.
ni hivi. Unapokuwa kwa mfano mimi design zangu hapa nilizokuwa nazifanya nimetumia hii ndo palette zangu, nimetumia rangi hii na hii na hii nyingine hapa huioni kwa sababu ni rangi hii ya pembeni. Kwa hiyo naweza nikaitengeneza hapa. Oh, lakini ndo haitaonekana sababu ndo rangi hii hii ambayo okay. Umeona, na rangi hizi mbili ambazo zimezitumia. Sasa hizi rangi hizi mbili zina value yake according to RGB.
Sorry, bado tunaona tu ile GWS.
Naam.
Hatuoni.
Oh.
Eh.
Okay, sorry, sijui narudishie. Yeah, nilikuwa naongelea mfano wa hii kazi hapa. Kazi yangu hii, hizi ndo palettes zangu. Palettes zangu hizi nipo kwenye mfumo wa RGB kwa sababu ni kazi kwa ajili ya kwa screen previewing. Kwa hiyo natumia mfumo wa RGB. Kama ni rangi hii inakuwa na value zake. Hizi value zake zinakuwa zinakuja kwa mfumo wa namna mbili, aidha RGB values ama hexadecimal values. RGB value ninayozungumzia mimi ni hizi hapa. Kwa hiyo ninaweza nikabadilisha rangi za nini, nikabadilisha namba ili kutengeneza rangi fulani. Na unaweza ukaona ninapozidi kubadilisha na hiyo rangi pia inabadilika. You see, imebadilika hapa. Lakini pia ninaweza nikabadilisha value ya hii RGB color yangu kulingana na hexadecimal number. Lakini pia ninaweza nikatumia rangi hii bila kubadili, naweza nikatumia rangi fulani bila kuchange hexadecimal number wala RGB values. Nikafanya tu kitu kinachoitwa eyedropper. Eyedropper tool, nikachagua hii tool, nikakliki sehemu yoyote ile, labda naomba nikuze kidogo. Labda nimependa rangi hii ya blue hapa kwenye nembo ya sensa. Kwa hiyo manake naomba nikuze tena. You see, kwa hiyo nitakuwa nimetengeneza palette yangu kutokana na vitu ambavyo tayari ninavyo kwenye design yangu. Na matumizi ya rangi kama haya ni matumizi ya mazuri sana ya rangi, kwa sababu inafanya usiwe na rangi nyingi kwenye design yako. Unapokuwa na rangi zaidi ya 4, 5, 6, unakuwa kama unatengeneza kachumbari.
To be honest, inakuwa haipendezi. Matumizi mazuri ya rangi ni pale unapokuwa na rangi chache, mbili, tatu, it's enough. Lakini sio rangi kwa sababu ni bendera ya taifa Tanzania na rangi nne, green, una blue, una yellow, una black, yani inakuwa haipendezi. Kwa mfano naweza nikakupa mfano hapa, ni just rangi mbili tu zilizotumika. Kuna hii hapa, actually sijui jina lake, na kuna hii ambayo najua ni shade ya blue, just mbili. Hii nyingine ni just hizo blacks and whites. Na matumizi ya rangi ambayo ni matumizi ya rangi chache ni matumizi mazuri ya rangi kushinda zikiwa nyingi zaidi. Sijui nimekujibu vizuri, Asnati?
Asante sana, umenijibu vizuri.
Okay. Nakaribisha maswali. Sinika, una swali?
Ngobai, Ngobai karibu. Naona umenyosha mkono. Nimeona mkono wa Ngobai.
Nashukuru. Kwanza ninaomba somo la rangi labda lisiishie leo, liendelee. Kipindi kilichopita sikuhudhuria, sikujua ni somo gani lilipita, kwa sababu nafikiri ni tatizo kubwa kwetu, na leo ndo nimefahamu kuna wakati huwa natengeneza vipeperushi naona having'ai kama vingine vinavyong'aa, lakini nimegundua nafikiri huwa situmii kati ya hizo RGB na CMYK, nafikiri huwa nachanganya. Na kwa hiyo nilifikiri hii sehemu ambapo inafanya kazi inapendeza zaidi, tungeongezewa maarifa zaidi, na pengine kama mwalimu atakuwa na mazoezi ya kutupatia ili tupate ule ujuzi vizuri, itakuwa ni nzuri, kwa sababu vipeperushi vingi tunatengeneza kwa ajili ya mitandao. Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba ninafanya kipeperushi kitaruka kwenye mitandao kwa kutumia hizo simu na vitu vingine, lakini pia wakati huo huo mteja anaweza akahitaji kuprint. Sasa tunatumiaje hizo rangi mbili ambazo umesema kuna moja kwa ajili ya CMYK na nyingine RGB?
Okay. Kwanza naomba nizungumzie before kwenda kwenye nini huko matumizi ya RGB na CMYK, ni kwamba unapotuma kazi yako kwa ajili ya kuprint, it's better ukaisave kwenye PDF. Si unafanyaga hivyo?
Ndiyo, huwa nafanya hivyo na natuma kwenye PDF.
Yes.
Lakini sasa
Kwa wale ambao wengine ambao hawatakuwa hawajaelewa, PDF haifanyi compression, yani compression yake ni ndogo sana. In a way, most of the time output ya kwenye PDF inatoa kitu kwa quality ile ile, lakini JPG inafanya compression kubwa. In a way, ukituma kazi kwenye JPG, nikisema JPG inamaanisha picha, inafanya ile kazi ikienda kuprintiwa inakuwa na quality ndogo. Kwa nini inakuwa na quality ndogo? Printer, unajua sisi human eye tuna ambao tupo nao sisi haiangalii kila kitu. Anasema binadamu huwa ana scan, yani just huwa anapita hivi. Kwa hiyo kama jicho kuna kipointi kidogo hakipo, jicho halioni, lakini printer ile ni mashine ina print kwa kuangalia vidotsi vidogo vidogo vidogo, yani kila dot moja pale kwenye picha yako ina count. Kwa hiyo unapopeleka kazi yako kwenye mfumo wa JPG inafanya quality ambayo itakuwa printed iwe ya, nani iwe na ubora mdogo sana. Kwa hiyo moja, unapopeleka kazi for printing, peleka kwenye PDF. Lakini umezungumzia swala la CMYK na RGB, si ndio? Halo?
Ndio.
Ni hivi, kama mtu atahitaji kwa ajili ya kupreview na hapo hapo kwa ajili ya kuprint, it's better ili uwe safe umpe version mbili. Kama ni kupreview, PDF itakuwa ni overkill, unampa JPG. Kwa ajili ya printing unampa PDF. Si umenielewa?
Nimekupata.
Kwa unampa JPG na unampa na PDF.
Sawa sawa.
Yes, another thing.
Naomba nitoe kama tip tu kwa sababu umezungumza mambo ya printing. Lakini pia unapopeleka kazi kwa ajili ya printing, make sure unapostart kazi yako, kama ndo unaanza new, kwa mfano, naomba ni share tena screen. Unatengeneza kazi yako ndo unaanza, make sure resolution yako unaiseti kwenye 300 ppi, pixel per inch. Lakini kama unatengeneza tu kazi kwa ajili ya screen previewing, just 72 it's enough, kwa sababu mtu anayeview kwenye simu just yani huwa ana scan, so kusema ata preview atavuta jicho aliangalie kuna kope moja imemiss. Most of the time haipo hivyo, lakini kwa ajili ya matumizi ya printer, printer huwa inaenda dot, dot by dot. Kwa hiyo unaweka pixel per inch kubwa ili mradi printer iweze kupita kwenye kila doti na kuweza kuiprinti kwa quality ile ambayo inahitajika. Si nimejibu swali lako brother? Hello. Hello.
Eh.
Ah, okay. Swali jingine? Host.
Naam, nakupata kaka.
Sijui hakuna swali au ameelewa au hajaelewa, I don't know.
Nadhani kutakuwa hakuna swali na uzuri umetoa mifano mizuri.
Okay.
Unajua kuna mfano mmoja umetoa Yanga, picha ya Mayele pale, ule mfano mzuri sana kaka, japo ni mwana Simba. Naona kuna mtu ame unmute, I'm not sure kama ana swali pia, tumkaribishe kama lipo ili tumalizie tufunge session.
Okay.
Okay, naona hakuwa na swali isipokuwa ni ali unmute, probably bahati mbaya.
Okay.
Lakini kama kunakuwa kuna maswali ambayo unakuwa unaona kwamba session imefundishwa na pengine kuna kitu kimekutatiza, kwenye grupu kule tutajaribu ku share mawasiliano ili tuwe tunapeana update in case mtu amekwama sehemu, basi tunaweza tukawa tunatatua hata nje ya vipindi hivi ambavyo tunavyo kila Jumanne. Naomba nikurudishie kwako Bablia ili kama hakuna cha ziada tuweze kufunga session.
Okay, naona kuna mtu alisuggest mwendelezo, sijajua mwendelezo wa kitu gani, labda angesema ni hasa anapenda area gani hasa yani apate mkazo. Nafikiri brother aliochangia mara ya mwisho.
Msisitizo wangu ni kwamba mimi binafsi kwa sababu napenda kutengeneza vipeperushi hivi na hasa vya ofisini. Kwa hiyo mara nyingi nachokiona kinachonitatiza ni kwenye rangi.
Ndio.
Hii mifano uliyotoa hapa, hata hii picha inaonekana sasa kwenye skrini inavuta kwa kweli, inavutia. Kitu ambacho kila designer angetamani apate designing nzuri na watu waisifie.
Okay.
Kitu ambacho wengi tunakikosa, labda niseme upande wangu, wengi tunakikosa. Sasa nikafikiri kama una kitu kingine cha zaidi kwenye sehemu hiyo, sio mbaya ukatuongezea, lakini nimeona mwongozaji hapo amesema tutaweza kupata msaada kwenye group, ataweka namba. Nafikiri hiyo pia ni nzuri, tunaweza tukawa tunashare screen baadaye tunawapigia simu tunatusaidia, kwa sababu matatizo yanapokuwa kwenye kazi, kwenye designing yanatofautiana na yanakuwepo mengi. Kwa kuwa mtatizo na nilii, basi tutakuwa tuna consult na tunapata msaada.
Okay, ni sahihi. Personally mimi mwenyewe wakati najifunza hivi vitu, kitu ambacho kimenipa changamoto kubwa ni mambo ya color schemes, hizi mambo ya color combinations. To be honest, yanachanganya sana hasa kwa sisi wanaume, yani huwaga hatujuaji hata njano itaenda na rangi gani au kitu fulani. Yaani sometimes unatengeneza kitu anakuja mkanza, "Hii rangi mbona hii tuonekane vizuri?" Sasa hey, kumbe kija kweli kucheck kwenye color.adobe.com naona kweli hiki kitu haki contrast ratio yake ni ndogo sana. Kwa hiyo brother, usijisikie kwamba wewe uko peke yako. To be honest, ni kitu ambacho kinawasumbua wanaume wengi, lakini through exercises, kujifunza, kuuliza, unajikuta as time goes na wewe una improve tu vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho ningeomba, mpaka sasa hii tumefanya mwanzoni, brother Pastori alitupitisha kwenye typography, brother Isinika akatufanyia kwenye design thinking, na mpaka hapa kwenye color theory. Naamini fika ni knowledge ya kumfanya mtu afanye kitu hata kama si kikubwa, lakini kitu cha kumfanya yani kufanya kabisa kazi yake ionekane na kweli kazi ambayo imetengenezwa na mtu ambaye anafahamu. Mimi ningeomba kwa nyinyi ambao mpo interested na hivi vitu, basi mnapokuwa mmefanya kazi zenu mpate kuzituma pale kwenye group mama, tupate kushare ideas, turekebishane, na wengine pia watajifunza kupitia nyinyi ambao mnafanya. Na mwingine anaona hichi kitu ni kigumu, lakini akiona mwingine kafanya, basi kwake anaona ni kitu chepesi. Kwa hiyo ningeomba sana brother na wengineo. Asnati ni mdogo wangu jamani, msione namtaja sana, ni mdogo wangu Asnati na wengineo, naamini mpo interested na hivi vitu, basi mjitahidi. Sio lazima mfanye kazi za ofisini, lakini unaweza kutengeneza chochote, hata salamu za Ijumaa, salamu za Jumapili, salamu za Sabato, Jumamosi, ukazituma kwenye grupu tukapata kurekebishana. Host, mimi naamini kwa hapo nimemaliza.
Okay, sawa. Kulikuwa kuna swali kwenye chat, anasema naomba kujua namna ya kuchanganya rangi. Sijui kama unaweza ukalijibu kwa kifupi tu kwa dakika moja.
Swala la kuchanganya rangi nafikiri ndio tumeona kwenye nani hapa kwenye kuanzia hii slide ya monochromatic colors nimesema kama ni mtu ambaye haupo vizuri kwenye masuala ya rangi, chukua rangi moja kama ilivyochukua huyu bwana, unaiongezea white kidogo, unaiongezea white, unaiongezea white, unaongezea white. Nikisema kuongezea white hapa kwa wengine inaweza kuwa ni ngumu, lakini I mean, mfano nimeamua kutumia rangi hii hapa, nikatengeneza na kiboxing. Oh, sorry.
Hapo hatukuoni.
Okay. Natengeneza just rangi ambazo nataka kwenda kuzitumia. Nimeanza na rangi moja ambayo ni hii hapa blue, sijui ni blue kama dark blue fulani hivi. Nitatengeneza na jingine jingine jingine. Nachofanya hapa nikiwa nimeshapata rangi ya kwanza, natengeneza kitu kinaitwa monochromatic colors, maanake range ya rangi moja ambazo aidha zinatumia shades za rangi hiyo hiyo ama tints za rangi hiyo hiyo. Kwa hiyo hii rangi ya pili nitaanza kuibadilisha, nitapanda juu, tumia rangi ya tatu, nitapanda tena juu, umeona hizi rangi ni rangi za namna moja with just addition of words, ambazo hizi ni monochromatic colors. Lakini pia naweza nikatumia rangi kaanzia rangi ambayo imepauka nikawa naenda chini, kwa sababu hapa tumetoka chini tukawa tunaenda juu, lakini pia unaweza kutoka hapo kanaenda chini, yani kwa upande huu huu, maana yake unatengenezea shades zake, maana unaongeza blacks zake. Hiyo ni upande wa monochromatic colors. Lakini pia nimesema matumizi, nimeongelea matumizi ya complementary colors. Hii Color wheel jamani, unaweza ukaidownload hii inapatikana kwenye mtandao, ukachukua tu rangi mbili ambazo zinaangaliana, mfano green and red, ama orange and blue, ama purple and yellow. Combination ya rangi nyekundu na green, ama orange na blue, ama purple na yellow, ni matumizi ya rangi ambayo yanafanya kitu kina stand out. Mfano hiyo bana hii ambayo nimeionyesha. Oh, yes. Bana hii ambayo nimeionyesha hapo. Lakini pia nimezungumzia matumizi ya split complementary colors. Kwenye color wheel yako unachukua rangi mbili, mfano blue, unaruka rangi inayofuatia, unaenda rangi ya tatu yake. Sawa, rangi hizi mbili zinatengeneza engo. Engo hii inayotengeneza rangi hizi mbili itaangalia rangi nyingine ya tatu. Hizi rangi hizi tatu zinaitwa split complementary colors. Combination ya rangi za split complementary colors inatengeneza rangi ambazo zina stand out. Nimekupa mfano wa hii poster, lakini pia kuna kitu inaita tetradic complementary colors. Tetradic complementary colors yenyewe unaacha rangi mbili. Kwa mfano ukitoka blue unaacha hii na hii, unaenda kwenye green. Kuona blue, green na orange. Tena nafikiri hizi ni rangi za taifa hizi. Sawa. Matumizi ya hizi rangi tatu yatafanya design yako i stand out, lakini rangi hii ya tatu yake ndio inakuwa ndio primary color yako, maana ndio rangi ambayo itaappear most nani kwenye design yako, alafu nyingine zinakuwa just inasaidia hiyo primary color yako. Brother, sijui nimejibu swali lako,
Yeah, I hope itakuwa imeeleweka kwa aliyeuliza na maadamu hizi slide
labda tumuulize na mwenyewe. Kaka mkubwa, umeeleweka? Sijui nimeeleweka? Okay, kajibu.
yeah, ametuma message, amejibu, ameelewa.
Sawa, okay. Okay, sawa sawa sawa. Okay. Mimi nawashukuru kwa muda wenu jamani. Saa 1 na
Babia, nimesikiliza kipindi na mimi nimepata kujifunza kitu. Majina naitwa Pastori.
karibu brother.
Nilichotaka tu kuongezea, maana muda umekwenda.
Ndio.
Unajua watu wamejifunza mengi, lakini kuvichukua kwa pamoja na kuviimplement
Okay. Ndio.
ni changamoto. Umeona eh? Kwa hiyo shauri, you will get better by time, yani itakuchukua muda, lakini it depend na speed yako kuanza kuona hivi vitu kama ni your second nature, yani kwa maana kwamba ukitaka kujua hivi vitu kama unavyoona Babia anasema nikitaka kufanya hii kazi lazima niangalie color scheme, nitengeneze palette, sio nifanye hichi.
Ndio.
Utavigundua tu endapo utakuwa unafanya practice nyingi, utaanza kugundua ha, kumbe natakiwa nifuate standard. Umeona eh? Standard inaanza na nini? Unaanza kujua natakiwa nitumie color hii na hii na hii. Lakini baada ya kufanya practice na kufanya huko practice, maana yake ni nini? Tembelea site zenye product ambayo unataka kuitengeneza, either ni flyer au ni labda web design unafanya, alafu copy design za wengine. Yaani chukua tu design kama unavyoona ya huyu mchezaji hapo, icopy tu kama ilivyo. Sawa? Kwa hiyo ukiweza kutengeneza kwa siku labda unatengeneza flyer tatu tofauti, unachukua tu flyer unaicopy kama ilivyo. Sawa? Alafu unaweza ukawa unashare na watu. Sawa? Itakufanya uanze kugundua hivi vitu vingine na utaanza kuwa na power ya kufikiria kama ambavyo Babia alivyokuwa anaelezea. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kitu unachokitaka ni hichi, lakini sometimes pia how to use the tool ni kitu kingine. Umeona eh? Kitu kingine ni hicho. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kufanya practice utagundua namna bora ya kutumia tool. Umeona eh? Ndio maana unaweza ukasema kwamba huwezi ukaua sisimizi kwa kutumia nyundo. Umeona eh? Mtu anaweza kama anatengeneza poster kwa kutumia Photoshop.
Lakini kumbe nature ya poster yake ni kufanya tu illustration ya kawaida. Kwa badala atumie Illustrator anatumia Photoshop. Kwa hiyo vitu kama hivyo tu, yani kujua kwanza kutumia tools pia ni njia mojawapo ya kuwa designer mzuri, na kujua kutumia tools sio kujua kila kitu. Kuna basic tools zile za kawaida, technique, ukizifahamu hizo unaweza ukaachieve design nyingi sana ambazo tu ni nzuri tu bila kujua the whole Illustrator, the whole Photoshop. Ni hayo tu nilikuwa tunataka kuongezea.
Okay.
Yeah.
Asante. Bablia, kuna message nyingine hapa. Naomba nisome.
Okay.
Nasema, Bablia, nami nikupongeze sana kwa somo hili, kwa kweli binafsi nimejifunza mengi sana. Nashauri katika kuendeleza somo letu, kwa kweli tuangalie sana logo zetu. Nakumbuka mimi yangu niliungaunga tu kwa kuchukua picha tofauti na nikapata kinachohitajika. Kwa hiyo kwa kuanza tuanze na logo zetu, alafu tuendelee na bendera za taasisi zetu.
Okay.
Okay, nadhani hili tunalichukua kama lilivyo, alafu tutafuatilia tujue utaratibu ukoje na namna ya kulitekeleza, kuliimplement, tutaliimplement vipi.
Yeah, sure. Ila mimi kwa kuanzia my humble opinion kwa wale ambao wameshiriki, na naona kabisa list ambao wameshiriki leo, session iliyopita na iliyopita ni just kama zinafanana hivi. Naomba sana nyinyi ambao mmeshiriki mpaka hizi tatu zimefikia sasa hivi, basi mjitahidi mfanye chochote mtume kwenye group, japo kidogo tu, chukua picha tu hata ya Mama Samia iwekee tu background, itume kwenye group, basi tupate kurekebishana. Ningeomba sana tufanye hivi ili mradi tupate kusonga mbele. Zaidi ya hapo, nawashukuru tu kwa muda wenu, saa moja sio dogo.
Jamani, tunashukuru kwa leo. Tutajulishana kupitia group kwamba next Jumanne tutakuwa tuna session ipi. Kwaherini na asanteni sana.